Msanii Lavalava ametoa ngoma yake ya Ng'ari Ng'ari ambayo mwenyewe anasema kwamba ndio ngoma ambayo kwa sasa inatamba hata iweje. Yeye anaamini hivyo kwamba ngoma hiyo ndio ngoma ambayo inatamba. Kupitia ukurasa wake official wa Instagram amekuwa akisema hiyo kwamba ndio ngoma ambayo kwa sasa anaamini inatamba. Hii ni sababu ya kwamba baada ya kuangalia katika platform ya YouTube ngoma hiyo imeshindwa kuing'oa ngoma ya msanii Harmonize akiwa amewashirikisha Mabantu. Ukiangalia ngoma hiyo ya msanii Lavalava Ng'ari Ng'ari official music video ina siku 3 na view wakiwa ni 550,000 ikiwa namba 3 on trending katika trending za ngoma za muziki ambazo zinafanya poa sana. Lakini cha ajabu ngoma ambayo wametoa Mabantu na Harmonize ipo siku ya 5 leo ikiwa namba 2 katika trending za ngoma ambazo zinafanya poa sana na ikiwa na view 586,000. Yaani kawaida inavyotakiwa kwamba ngoma ya Mabantu iwe imeshushwa na ngoma ya Lavalava Ng'ari Ng'ari, lakini cha ajabu ngoma ya Lavalava imeshindwa kuishusha ngoma ya Harmonize na Mabantu. Hii ina maana kwamba bado ngoma hiyo inapendwa sana katika platform ya YouTube, na isingekuwa Diamond Platnumz kuachia video yake, basi ngoma ambayo ingekuwa number 1 on trending hadi sasa ni ngoma ya Harmonize na Mabantu. Lavalava amekuwa akisema kwamba hata kama yeye yuko namba 3 katika platform ya YouTube, yeye anaamini kwamba ngoma hiyo ndiyo ngoma ambayo kwa sasa inatamba hata iweje. Yeye anaamini kwamba ngoma yake ni ngoma ambayo inafanya poa sana hata ikiwa ameshindwa kuing'oa ngoma ya Mabantu na Harmonize akiwa yeye ameshika namba 3, huku namba 1 akiwa msanii Diamond Platnumz, namba 2 Mabantu na namba 3 akiwa Lavalava. Lavalava bado anajiamini akisema kwamba bado muziki wake ni mzuri, haamini platform ya YouTube, huku ukiangalia namba 2 wameshikilia Mabantu na ngoma yao inaitwa Utamu Remix. Lavalava amekuwa akiongea sana katika platform ya Instagram na kusema kwamba ngoma zake mara nyingi wanawake wamekuwa wakijirekodi na kujiposti na kusema kwamba ndio ngoma ambayo tishio hapa mjini, lakini ukiangalia katika platform ya YouTube ni tofauti kabisa na kile ambacho Lavalava anakiongea. Ukiangalia kule ngoma ambayo inafanya poa sana ni ngoma ya Mabantu na Harmonize ikiwa namba 2 on trending, lakini Lavalava yuko namba 3 na hakuna dalili zozote ambazo zinaonyesha kwamba Lavalava atakuja kumng'oa Mabantu. Hiyo ni ngumu sana kwa sababu pale yuko tembo, na kumng'oa tembo baba lazima uwe na nguvu nyingi sana kwa sababu tembo ni mzito sana. Huku msanii Harmonize akisema kwamba wakati wowote kuanzia sasa anaweza akachia ngoma yake mpya kutoka katika albamu ya High School, huku watu wakubwa wakubwa maarufu wakisema kwamba atoe ngoma ya Influencer, kwani ngoma ambayo inapendwa sana katika platform ya YouTube. Sasa mimi ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa Theone Official, una maoni gani kwa kile ambacho amekiongea msanii Lavalava na kusema kwamba ijapokuwa ngoma yake ipo namba 2, lakini bado hakuweza kumng'oa msanii Mabantu ambayo amemshirikisha msanii Harmonize? Wewe una maoni gani? Sitaki niongee sana na kuacha wewe udrop comment yako chini, alafu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na updates mbalimbali ambazo zimezidi kutrend ndani na nje ya Tanzania. Thank you. Kusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu.
Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo comment, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.